Unajua, mi naona tukiongelea mapenzi ya kweli au hayo tunayozungumza, sawa? Yaani hayo ni mafanikio, ni mafanikio, si ndio? Nayafananisha tu na mafanikio hata mengine kwamba success Jim Rohn, kuna mtu Jim Rohn anasema hivi, I'll use quotes more, so mimi ni msomaji sana, so I love quotes. Anasema hivi, "Success is what you attract by the person you become."
Okay.
Kile unachokivutia by the person you become. So unaona hapa sio biashara gani, sio kitu gani, sio na pesa kiasi gani, no, the person you become. Kumbe unaweza kuhitaji biashara lakini hauna nini capital, ehe.
Mtaji.
Kumbe by the person you become, kama ni mtu ambaye uko straightforward, uko unapenda kujituma, you're well disciplined, unaweza ukapata hayo mafanikio. Then love as well. Kwenye mapenzi pia, wewe ni nani kwanza kabla hujaendea hayo mapenzi unayoyataka, sawa? Na ngoja niwape story moja. Kuna kitu nimesikia umetaja aina ya mapenzi kadhaa, naomba mimi niongezee yangu moja, naita fish love.
Okay.
Fish love iko hivi. Unakuta mtu anapenda sana kula samaki, sawa? Na namuuliza, "Hey, why do you eat fish?" Anakwambia, "Because I love fish." Kweli wewe unapenda sana? Anasema, "Mimi napenda sana samaki, bro. Yaani mimi napenda sana samaki." Now you see, sikasema anapenda. I love fish, it's love hapa, si ndio? Kuna neno love, lakini this type of love sio kabisa kuwapenda samaki, kwa sababu kama unampenda samaki, kwa hiyo unampenda samaki ndio maana unamuua, unampika, unamla. Kama unampenda samaki, utamwacha aishi. Sasa mapenzi mengi yanayoendelea sasa hivi yaliyo kwenye vichwa vya watu ni fish love. Yani this type of love inaendelea kwamba yani mtu anatamani kumla yule samaki ndio anampenda, ndio definition kwamba inampenda kweli yule pale. Sasa isiwe hivyo, yani isiwe that type of fish love, iwe ni a love kwamba unataka yule mtu a flourish, aendelee. Je, watu wako hivyo nao? Nafikiri we are getting somewhere.
Yes.
Unaanza kuelewa kwamba sasa okay, kumbe watu wengi sana wana fish love, that fish love kwamba I love the fish, lakini anataka amvue tena na ndoana, anamuumiza, anamuua, anampika, anakula, kwamba then it's over. You love the fish, really? Then you're looking for another one. Wewe unataka uwamalize.
Esther,